Sababu ya kwanza ni sababu ya miundombinu. Ukifuatilia, kama unafuatilia vizuri, unakuja kuona kwamba ni viwanja sasa hivi, zamani ilikuwa viwanja viwili, uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja wa Chamazi ndio viwanja pekee ambavyo vilikuwa vinaweza kuchezewa usiku. Lakini at least sasa hivi kidogo kuna Dodoma pale, kuna Kagera, lakini msimu unaokuja nafikiri tutakuwa na Ruangwa pale pia, lakini pia tutakuwa na Mkwakwani pia. Kwa hiyo tutakuwa na viwanja visivyopungua 6. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya miundombinu ambayo sasa inapelekea Simba na Yanga kuwa na hiyo faida. Tafsiri yake ni kwamba ili michezo mingine iweze kupata airtime kama tulivyokubaliana na wenzetu wa Azam Media Limited kwamba michezo yote ya ligi 240 iweze kwenda live na channel inayotumika ni moja, kwa maana ya ile Sports HD 1. Lazima tuwe na michezo kwa mujibu wa kanuni sasa tulizokuwa nazo, tuwe na michezo ya saa 8. Yani kanuni inasema kwamba kutakuwa na michezo kuanzia saa 8 mpaka saa 4 usiku, ili tuweze kutenda haki, ili tuweze kutenda fair kwa vilabu vyote, kwa timu zote shiriki ziweze kupata airtime. Sasa tunalazimika kwamba kwa timu ambazo zinakuwa zinacheza Dar es Salaam katika viwanja vya Benjamin Mkapa na Chamazi lazima vicheze usiku ili kuweza kutoa nafasi ya timu nyingine nazo ziweze kuonyeshwa. Hiyo sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu, ukienda kwenye kazi za msingi za bodi ya ligi, ukienda kwenye kazi nne za msingi za bodi ya ligi, kazi mojawapo ni kusave interest za vilabu ambavyo ndio wamiliki wa bodi ya ligi. Kwa hiyo mechi za Simba na Yanga za mkoani, klabu mwenyeji ukimpangia mechi saa 8 anakuambia kwamba hapana, utasababisha tuweze kukosa mapato, kwa sababu saa 8 watu wanakuwa wako makazini, saa 8 watu wanakuwa wako kwenye shughuli za ujenzi wa taifa, kwenye shughuli za kutafuta riziki. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tutatengeneza mazingira ya kushusha mapato ambayo vilabu wanayategemea kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa hatuna option kwa sababu hizo ambazo nimezizungumza, sababu hizo za miundombinu, sababu hizo za kusave interest za vilabu kama katika zile kazi nne za msingi za bodi ya ligi zinavyojieleza. Lakini matumaini yetu kwamba katika msimu ujao changamoto hiyo kwa kiasi kikubwa tunakuja kuimaliza, kwa sababu tutakuwa na viwanja 6 ambavyo vinataa. Kwa hiyo ni imani yetu, unapokuwa na viwanja 6 ambavyo vinataa, tafsiri yake ni nini? Michezo iko 8, si ndio? Maana viwanja 6, michezo 6, unabakisha michezo miwili. Kwa unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo tunakuja kufuta automatically michezo hiyo ya saa 8 kama tutaweza kupata viwanja 6 ambavyo vitakuwa na taa, ambavyo vitaweza kucheza michezo ya usiku.